Naye msimamizi wa makanisa ya Enlightened Christian Gathering Church of Tanzania ECG, Mtume Mtalemwa Dios, ametaka Watanzania kuendeleza maombi hadi janga la korona litoweke katika uso wa dunia. Mwanahabari wetu Ngarayai Ole Kimosa amehudhuria ibada hiyo na hii ni tathmini ya maombi hayo.
Maombi ya siku ya tatu ya kuliombea taifa kuepusha na janga hili la korona. Nimefika katika kanisa la ECG Makongo Juu jijini Dar es Salaam. Nakumbuka neno moja katika Biblia, katika kitabu cha Yeremia. Mungu alisema, niite nami nitakuitikia. Waumini hawa wamemuita Mungu kuliombea taifa.
Tunamuinua rais wa nchi, tunamuinua makamu wa rais, waziri mkuu, baraza la mawaziri, wabunge wote, makatibu wakuu wa wizara, viongozi nyanja zote mbalimbali, viongozi wa kidini na kisiasa, raia wote wa Tanzania, wa kuabudu na sio kuabudu. Turehemu Bwana, turehemu ili utembee nasi.
Baada ya maombi haya kukamilika, waumini wa kanisa hili hawakuacha kumshukuru Rais Dr. John Pombe Magufuli na kusema kwamba maombi haya ni ufunuo uliopitia kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, na hapa wanazungumza.
Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli akusema kwamba hatuwezi kuogopa hiki kirusi, ni pepo tu. Nilipokea ile kauli ya rais kwa furaha kubwa. Sisi kama kanisa hapa la ECG tukiomba Mungu aweze kuingilia kati, Mungu aweze kuiponya nchi yetu dhidi ya ugonjwa wa corona.
Maombi haya baba yamekwenda vizuri sana, kwa sababu makanisa yote, misikiti yote na kila mahali unaona kabisa watu wako very serious, kwa sababu rais wetu kwanza anampenda Mungu, lazima tumshukuru hilo.
Kuambia tu kwamba rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni rais wa Mungu, kwa sababu huyu ni rais ambaye kwa kweli ametambua kwamba hakuna linaloshindikana mbele za Mungu, na ndio maana ameruhusu kwamba pamoja na taharuki yote ambayo dunia imepitia kwa sasa hivi, kwa kweli amesema hapana, tuingie katika maombi. Hakuna namna nyingine ya kujiokoa, ni kuingia kwenye maombi tu.
Wanasema kusoma katika Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa mabaya. Yaani hiyo tu inatosha kwamba rais wetu ameona ni jambo jema watu wamkimbilie Mungu, kwa sababu ndiye mwanzo na ndiye mwisho. Wanasema hata kitabu cha Mwanzo kwamba hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Neno alitoa rais kwamba watu waende makanisani ni neno la uhai. Ni neno tufanya watu wote tuendelee kumtukuza Mungu. Wanasayansi watafika mahali watakwambia there is a nature. That nature ndio Mungu. Kwa hiyo inabidi tumrudie Mungu.
Katika Biblia Daudi aliwahi kusema, ijapokuwa napita katika bonde la uvuli wa mauti, lakini sitaogopa mabaya yote, kwa maana gongo lake na fimbo yake yanifariji. Kutoka kanisa la ECG Makongo Juu jijini Dar es Salaam, mimi ni Ngarayai Ole Kimosa, TBC Aridhio.
Imba tena nikumbuke.